Kaja na GSM Day kwenye mechi dhidi ya Medeama. Hii sasa mechi ya Belouizdad, mtoko wetu wananchi upoje? Kabla sijawaeleza mtoko wetu, niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu hii ya Young Africans. Siku tunafungwa na Belouizdad kule Algeria goli 3-0. Wote tulionyesha kufurahishwa na performance ya timu yetu, lakini tuliumizwa na matokeo ya dakika 90. Performance ilituvutia in terms of playing ya wachezaji wetu, confidence yao, lakini details ndogo ndogo zikapelekea tukapoteza ule mchezo kwa goli 3. Kwa hiyo palikuwa pana mixed feelings pale. Kuna watu walifurahishwa na performance, alafu baadaye wakaumizwa na matokeo ya dakika 90, tupoteza goli 3. Na zile goli 3 kimsingi, kwa watu ambao wanajua football vizuri, kwa kundi lilivyo sasa hivi, zile goli 3 pia zina sababu kubwa huenda za kutufelisha tusiende kwenye hatua robo finali. Kwa mchezo wetu wa Jumamosi tunakwenda kama Yanga tukiwa na ajenda kubwa mbili. Kwanza tukapate pointi 3. Mwarabu afe Benjamin Mkapa. Hiyo ndio ajenda namba 1. Tushinde ule mchezo. Ajenda namba 2, tukalipe lile deni. Lile deni ambalo Belouizdad alitupatia kwenye Champions League msimu huu. Kama Yanga tukalilipe. Last season kuna katimu kanaitwa Monastir. Kalitupiga kwake 2-0. Kalivyokuja hapa tukamwambia mchongo wa kuleteana unyonge kwa timu nyingine sio Yanga. Mchongo wa unyonge unyonge haupo Yanga. Tukakwenda kupambana pale, tukampa naye mbili zake, akarudi kwao Tunisia amerelax. Kwa hiyo ndugu zangu, zile goli 3 ambazo tulipoteza dhidi ya Belouizdad zina maana kubwa sana kwenye hesabu ya kundi letu. Players wetu wanahitaji sana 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 nguvu yetu kwenda kuwapush zaidi tupate pointi 3, lakini pia tufunge idadi kubwa ya magoli. Sitaki kuwa mtu wa kuwaeleza faida ya shabiki kwenye kusukuma matokeo uwanjani, lakini kila mmoja anaelewa nguvu ya sauti ya shabiki kwenye kumsukuma mchezaji kutafuta matokeo mazuri. Kwa hiyo ajenda yetu ni kumpiga Mwarabu Jumamosi. Namba 2 ni kurudisha deni letu. Yaani sisi hatutaki unyonge, na ndio maana ukitupa tutakurejeshea. Ndio mfumo wetu, unachotupa tutakurejeshea. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Young Africans, tunapojiandaa kuja kwenye mchezo huu, tujue na sisi kwa 100% tuna mchango wetu wa kuchangia kupata matokeo. Kwa ambao walisafiri na timu kwenda Algeria kwenye mechi ya kwanza, hawa jamaa kama mnakumbuka, walifunga magoli yao dakika za mwisho kipindi cha kwanza, na second half dakika za mwisho wakafunga pia goli. Maana yake mashabiki walikuwa wanawasukuma kwenye kila dakika, yaani hakuna kukata tamaa, push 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 mpaka mfunge. Waliwasukuma wachezaji wao kwenye kila dakika watushambulie wapate magoli mpaka mechi imemalizika, wakaona basi. Kwa na sisi lazima tuige lile jambo, lazima twende kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukawashangilie na kuwasukuma wachezaji wetu kwamba tunahitaji zaidi, tukapaze sauti zetu, tukaweke nguvu yetu, waambie bado tunahitaji zaidi, tunataka tupate ushindi, lakini tuweke juhudi, tukimbie zaidi, tuhamasishane zaidi, tupate magoli mengi zaidi. Yaani mambo tunakwenda uwanjani tunasubiri, yani tunashangilia timu zikiingia, mechi ikianza, tunakaa tunapoa, tunaanza kuchambua. Hayo mambo nawaomba Jumamosi yasiwepo. Kuanzia sasa hivi tuhimizane wenyewe kwenye magrupu ya WhatsApp, tuhimizane kwenye vikao vya matawi, tuhimizane tunapokutana kwenye meza za magazeti kwamba Jumamosi tunakwenda kushangilia. Tunakwenda kushangilia, kuipush timu yetu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, alafu tutaangalia tumevuna nini. Yaani dakika 90 tuangalie tumepata ngapi baada ya kuweka nguvu yetu. Tusiende kushangilia matokeo. Waarabu mkiwa mnashangilia matukio ndio wanaenjoy kwa sababu wanafanya mechi inapoa.
Wanacheza mechi kwenye tempo ya chini, wakiona na nyinyi mashabiki mmefanyaje? Mmetulia. Kwa hiyo kuwafanya Waarabu wapagawe ni sisi kuzungumza na wachezaji wetu. Tunahitaji zaidi na zaidi na zaidi kushangilia kila muda ambako tuko pale uwanjani. Hiyo itasaidia hata work rate ya wachezaji wetu kuwa kupanda. Itawasaidia hata kwenye kupress, watapress zaidi kutafuta ule mpira. Kwa hiyo ni waombe wanachama na mashabiki wa Young Africans, Jumamosi sio mtoko wa kitoto. Jumamosi ni mechi ya kikubwa, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo unatakiwa twende na hasira zetu zote. Jana nimetoka kuambia kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans ambao wako mikoa tofauti tofauti waanze kujiandaa na safari. Na kila anayeamini anacho kusaidia timu yake ishinde na afanye. Ukiona wewe uko mkoani ukibeba vuvuzela timu yako inashinda, libebe. Yaani wewe kila unachoamini mimi nikifanya Yanga yangu huwa inashinda, fanya. Ruksa ndugu yangu, ruksa. Fanya. Wala usiogope mtu yoyote. Fanya. Kama unaamini hiki ninachokifanya ndiyo Yanga yangu huwa inashinda, fanya. Kama nikibeba kitu hiki Yanga yangu inashinda, beba. Beba, usiogope, beba. Beba. Getini nitakaa mwenyewe getini pale. Nitamwambia na mkurugenzi chukua geti B, mwenezi chukua geti C, mimi nipo geti fulani. Mwana Yanga wewe bwana, mimi nina kitu changu nikibeba hichi Yanga nashinda, beba. Hakuna mechi ya masiara Jumamosi, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo tukipata hata sare tu shughuli yetu inaonekana imemalizika. Kwa lazima tuje na mentality kwamba tunataka tushinde hii mechi. Tushinde kweli. Na ushindi unaanza na sisi kuamini tunaweza tukashinda hii mechi. Yaani sisi mashabiki tunapotoka nyumbani tunaamini tunakwenda kushinda.